Machi 22 mwaka 2023, mtazamaji wa Clouds TV, karibu tena kwenye kipindi cha Clouds 360. Tulikuwa mapumziko kidogo na nilikuambia baada ya mapumziko tutakuwa tunarudi hapa na Diga la mimi napenda kumuita mneki wa akiba Shaffih Dauda ambaye ni mratibu mkuu wa Ndondo Cup ambaye jana alitrend sana. Tukasema kwa nini ametrendi? Kimemtrendisha kitu gani? Huyu hapa yupo tena kaja kwa mbwembwe nakwambia.
Basi blaza, naona bado umo.
Mbwembwe nyingi jamani, utanipiga na mpira.
Basi blaza, blaza. Basi inatosha. Inatosha blaza.
Haya basi,
Tupe naye basi kidogo.
Au bado uko vizuri mwanangu.
huyu
Kumbusha hizi zetu. Asisi tunaupiga na Shafi kama kawaida.
maupiga bado uko vizuri.
Mpaka kesho kutwa.
Diga vipi?
Poa, niambie.
Karibu.
Asante sana.
Jana ulitrend sana, mimi hamu yangu ndo hiyo.
Mimi nikasema kimechafuka, kimenuka nini huko?
Mbona jana nikasema kuna connection? Maana mtu akitrend, ukiona kwa picha kana trend, jua kuna
Na ni sehemu moja pia nzuri ya kujifunza kwamba sio wakati wote vitu vinakuwa vile vile.
Karibu mzee wangu.
Ni nani angeamini James Tupatupa leo angekuwa na rasta?
Kwa kweli. Kweli maisha ni uvumilivu.
Maisha ni
Life is a process. Si huyu bwana.
kwa hiyo ilivyozoeleka sasa hivi jambo likitokea kwenye mtandao watu wanafikiria upande wa
Ni ubaya.
Negative.
negative, hawawazi upande wa negative.
Positive.
Kwa hiyo manake tujitahidi kutoa vitu vingi vyenye positive ili kuwafanya watu kidogo wapunguze kufikiria kila kitu ambacho kinaleta mtazamo
Mwenye mtazamo chanya.
Hasi.
hasi. Kwa jana ni kweli nilikuwa sipatikani kwa muda, lakini si kwa ubaya. Na nimeona simu nyingi sana, watu wanahisi labda nimetekwa, wanahisi labda kuna jambo baya limenitokea, lakini hakuna mtu mmoja ambaye alikuwa anahisi labda huyu mtu kapumzika au kajificha sehemu anatengeneza mipango.
Uko wapi? Uko wapi? Kitu.
Hakuna.
Hakuna, umeelewa?
Watu tukawaza tu, mwenzangu.
Lakini nilikuwa sehemu tu nimeamua kuzima kila kitu ili kutengeneza mipango ya sherehe ya miaka 10 ya mradi ambao ninakutengeneza.
Okay. Miaka 10 ya Ndondo Cup. Kwa hiyo kutusumbua kote kule, kutupa pressure kote.
Ni kwa sababu nilikuwa sipatikani na niliamua tu kuswitch off, yani simu kuweka silence, kwa sababu hizo simu zote hizo zingekuwa zinapatikana, ina maana focus ingepotea.
Ndio. Ungetuambia basi. Yeah, kabisa.
Kwa hiyo niliamua tu kuswitch off the phone everything ili ni focus.
Kwa hiyo
Unajua unacha kuzungumza Shafi, uko sahihi sana. Sometimes binadamu kama kuna watu wako wa karibu 4 5 wanajua ulipo, yani wanajua kwamba usalama wako uko sawa na unataka kufocus kwa kitu, ni lazima dunia kidogo yani uitazame kivingine. Kama unataka kupata idea nzuri, unataka kuimplement idea zako na vitu kama hivyo, lazima uondokane na distortion ndogo ndogo.
Exactly.
Na ndio maana kuna mtu mwingine anaamua kwenda beach asubuhi saa 12, anakaa peke yake, anafanya meditation aweze kufocus.
Yeah.
Ulikuwa sahihi kwa siku ya jana, though ulileta tension kidogo.
Sasa na mimi kwa sababu sikuwa kwenye mitandao,
ulitusumbua sana. Ukuwa unajua.
sikujua kilichokuwa kinaendelea. Kwa hiyo sikuwepo kabisa, na kwa sababu niliamua kutokupokea simu, kutokusoma message, nilikuwa sina ene, mimi nilikuwa najua na interview kwenye 360 leo. Basi, kwa hiyo nimefika hapa ndo nakutana nayo unaniuliza kitu kama hicho, nikana kushangaa.
Kama kuna nini?
Yeah.
Mbona sielewi?
Mimi niko poa.
Okay. Basi ni vizuri kama uko salama, tunashukuru. Unajua Shaffih, tunakutegemea. Kuna watu kama sisi hapa ambao ni wadogo zako, ambao tuko Lindi huko tunakusikiliza kwenye redio, unasikia kuna mtu Shaffih Dauda, tunakuja tunafanya kazi na wewe, akina PJ hao mabrother zetu, yani tunawatazama, mnatu inspire.
Ndio.
Yani kuna yes, yani mnatu inspire. Kuna siku mimi natamani nifike alipofika Shaffih Dauda na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa unapopata taarifa ya mshtuko, Dauda hapatikani, yuko wapi? Da. Na mimi na wewe unajua tuna jambo liko njiani hapa.
Najua.
Sio jambo, mambo ambayo hayajafika mwisho. Kwa unasema sasa Dauda itakuwaje? Sasa kama akipotea kabisa kabisa na mambo yetu inakuwa kwaje? Nimefurahi kuona kwamba uko salama, karibu sana na hongera kwa miaka 10 ya Ndondo Cup.
Nashukuru na pia nishukuru kwa niaba ya timu nzima kwa sababu sio jambo la kwangu, ni jambo la timu. Hakuna jambo bora linalofanywa na mtu mmoja, ni
Kabisa.
Teamwork.
muunganiko wa watu wengi.
Wanasema ukitaka kwenda haraka nenda peke yako, lakini ukitaka kufika mbali nenda na wenzako.
Peke yako lazima na watu. Ni kweli kabisa.
Na hiyo ndo Kauli mbiu yako ni kitu ambacho umekuwa ukitembea nacho.
Kila siku.
Ya kabisa.
Kila siku. Na mimi naamini sana kwenye mashirikiano, kwenye kushirikiana. Kwa hiyo niseme ni pongezi zetu sisi sote hapa kwa sababu hili jambo ni jambo la mjengo.
Ya kabisa.
Watu wengi unajua, kwa sababu labda face yangu ilikuwa mbele wakati tunaanza, ilikuwa ni sura ya Ndondo, ni sura ya Dauda. Lakini kama umefuatilia kwa miaka kama 4 hivi amekuwepo Mkazuzu.
Kabisa. Wewe umekaa kidogo nyuma.
Mimi nilijitoa kwenye shughuli zote, nikabaki tu kama kwenye, wanasema kwenye advisory board juu utakushauri.
Juu kama mzee Ferguson pale.
Mimi sio mtendaji, sio kocha.
Wanasema ukitaka kujua ukubwa wa msitu kuwa nje ya ule msitu. Ukiwa ndani yake huwezi kujua ukubwa wa msitu. Kwa hiyo labda ulipokaa nje ukitazama Ndondo Cup inavyoenda kuna vitu labda vingi sana ambavyo umejifunza.
Yeah.
Lakini kabla hatujakwenda hapo ulipojifunza, nakumbuka mwaka 2014 mimi ndo nilijiunga kufanya kazi CLOUDSMEDIA Group.
2014.
Yes, 2014 ndo nilianza mwezi wa 3 hivi. Yaani kama leo ndo na, yani mwezi huu ndo mwezi wangu ambao niliingia Clouds, ambao ilikuwa mwaka 2014. Mwezi wa 8 mwaka 2014 ndo Ndondo Cup ilianza. Kwa hiyo mimi na Ndondo Cup kama tuna unasaba hivi kwamba tulianza pamoja. Sasa tunajua kwamba utakuwa umeeleza sana kwa nini uliwaza kuja na hili wazo. Lakini tunaamini kwamba wako vijana wapya ambao wapo watazamaji wapya, wapo watu wapya ambao wanajiuliza mpaka leo kwamba kwa nini Dauda alifikiria kuwa na Ndondo Cup. Sio vibaya tukiwaambia uliwaza nini.
Kwanza kabisa ningeomba nije hapa juu wakati
Sawa, Profesa.
naongea tuwe na sehemu ambayo tulianzia. Unajua mara nyingi unaweza ukawa mtu mbele lakini ukawa unabeba maono ya watu. Chimbuko, nakumbuka nilikuwa kwenye World Cup Brazil. Beka Mipango akanipigia simu akawa ananiambia kwamba kuna idea hii ambayo of course ameshaongea na Rwambano, alishakutana na Rwambano. Nilivyorudi baada ya World Cup ile ya 2014 tukakaa kikao, mimi na Beka na Alex pale
Safari gani hivyo?
Safari Carnival sasa hivi 255.
Sasa hivi 255.
Akana anatuambia kwamba baada ya kuwa tumezungumza kwenye vipindi mambo ya mpira mtaani, pia anajua huyu, si ndio? Talent zilizokuwepo, fursa zilizokuwepo na ndoto za vijana wengi. Yeye kupitia Dr. Mwaka wako tayari kuja kutusupport. Kwa Beka Mipango tukakaa naye tukaanzisha idea. Lakini tulipojikita ilikuwa ni sehemu ya tunasema dream, kwa maana ya ndoto, si ndio? Vitu vitatu. Alafu kuna kipaji, si ndio eh? Alafu kuna fursa.
Okay. Ndoto, kipaji, fursa.
Kwa maana ya dream, talent pamoja na opportunities.
Opportunity.
Hivi ni vitu ambavyo tuliviweka kwenye mwamvuli mmoja ambao ulikuwa vyote hivi ukiongezea neno kitaa, sio? Kwa hiyo ndoto ya kitaa, kipaji kilichopo kitaani, fursa zilizopo mtaani.
Mtaani.
Tukaona kuna haja ya kutengeneza platform kwa maana ya daraja ili tuweze kuangazia hilo kundi la vijana ambao walikuwa mtaani wakiwa wana ample time, hawana shughuli za kufanya, lakini tuliamini wale wana ndoto na miongoni mwa wale vijana wana vipaji tofauti tofauti, na tukivicombine pamoja inatengeneza fursa ambayo inaenda kuwasaidia wao kutoka kwenye lile ombwe, wao binafsi pamoja na familia zao na serikali kwa ujumla wake. Kwa ndipo ikaja hiyo Ndondo Cup ambayo maana yake nafikiri tunajua ndondo ni wali maharage, chakula maarufu Uswahilini.
Ndio.
Na ni mashindano ambayo yalikuwa yanafanyika mara nyingi. Tumecheza Masafi, Mwananyamala pale unakumbuka la Clenger, Kinesi, mzee Kinesi, mzee wetu Kinesi, Red Bull huko mengi tu.
Yes.
Kwa tuka combine pamoja ndo mwaka 2014 tukatoka na hiyo shindano la Ndondo Cup ambalo lilijikita kwenye sehemu moja ya kuangalia nini?
Ndondo.
Vipaji vya mtaani.
kuangalia vipaji, lakini tukifocus zaidi na football. Lakini kadri ambavyo ilikuwa inaenda mbele, ilikwenda ikachanua, ikatoka kwenye soka, si ndio?
Hivi ile ya kwanza ndio ilikuwa inaitwa Dr. Mwaka Ndondo Cup.
Umeelewa? Tukaja kwenye music, sio? Alafu tukafungua hizo fursa kwa maana ya biashara
Biashara.
Kauzwa sana uji pale.
ndogo
Ndogo ndogo.
Ndogo.
ndogo ndogo, si ndio? Watu wakauza sana hapa uji wa mchele
Yogo.
Karanga.
Yes.
na kadhalika na kadhalika.
Kuna zile mapupu sijui mavisupu supu zile makongoro kongoro sijui vitu
Vouchers. Vitu kibao.
Vitu vingi, vitu vingi.
gani zile.
Yeah.
Kwa hiyo mchakato haukuwa, kwa sababu football wote tunajua football ni nyenzo ambayo ukiitumia vizuri inaleta ina athari community, inasababisha vitu vingi.
Inasababisha.
Na tumeona kwenye mataifa mengine ambayo hakuna amani wametumia mpira wa miguu kama tool kurudisha amani.
Amani.
Kwa hiyo sisi tukaitumia football kama nyenzo ya kuunganisha mitaa, kuleta kitu kinaitwa amani na utulivu mtaani. Kama unakumbuka PJ, zamani hizi mechi zikichezwa huko, si ndio? Watu wanakuja na mawe na visu, majambia, bisi bisi, lakini asikwambie mtu, baada ya kuanza kwa kushirikiana na boss na jeshi la polisi.
Majabia. Bisi bisi da.
Unajua watu wengi wanaogopa sana polisi. Hii dhana ya polisi jamii sisi tumeimplement sana hapa kwa kuja polisi kulinda, lakini sio wanakuja pale kama polisi, wanakuja kama raia kuja kulinda usalama.
Yeah.
Kwa hiyo ilitengeneza network nzuri, ikawaunganisha pamoja, na matokeo yake sasa kitaani kukawa na amani kubwa. Umeelewa? Kwa wale wanaocheza uwanjani wanacheza, lakini kumbuka wanakuja na mashabiki wao, na wenyewe kunakuwa kuna utulivu. Kwa hiyo tunaamini moja kati ya achievement kubwa ni kuunganisha mitaa, kuleta utulivu na kuwafanya watu wa focus kwenye shughuli za maendeleo, kuwapa fursa.
Kuwapa fursa za kibiashara.
Kwa hiyo ni moja ya jambo ambalo lilifanyika katika kipindi hicho.
Okay.
Huo ndio ulikuwa mwanzo.
Huo ndio ulikuwa mwanzo.
Lakini ongezee kidogo hapo Dauda. Pia ilifika sehemu ikawa ni jukwaa la kusambaza kampeni tofauti tofauti ambazo zinatakiwa zifike ama zishuke kwa jamii mtaani.
Mtaani. Sahihi kabisa.
Mfano nyumba ni choo,
Nyumbani choo.
Sahihi kabisa.
tujoin kipindi fulani, na kampeni ilienda sana ile.
Sahihi kabisa. Sahihi kabisa.
Naona bwana, lakini pia na kampeni nyinginezo nyingi sana.
Yeah.
Okay, sawa. Unaendelea kutupa darasa kwenye hilo au tuendelee?
Naendelea mimi, wakati naendelea, sisi huku tunanyambua nyambua vitu hapa.
Okay, sasa miaka 10, tumeshafanya kwa miaka 9. Hii ya tunayokuja kuizindua ni mwaka wa 10 sasa. Katika safari yoyote kuna milima, mabonde ili kwenda kufikia kwenye kilele cha mafanikio. Sasa au kwenye kufika kwenye destination unayoenda lazima utakutana na mambo mengi humo ndani yake. Natamani kufahamu tuliokutana nayo huko njiani, kama kuna siku uliwahi ukasema ah, bwana hii ndio yenyewe mimi nafanya kwa ajili ya kusaidia watu, lakini kuna mikwamo, kwani mimi napata nini zaidi hapa? Mimi nasaidia tu vijana hawa.
Yeah.
Yaani ukasema bwana naweza nikaachana nayo, alafu baadaye kuna kitu kikamwambia Dauda, inawezekana hiki ndio ambacho tumekuleta nacho duniani kusaidia hawa watu.
Yeah.
Yeah, ishawahi kufikia hiyo moment ya kukata tamaa?
No, moment zinatokea nyingi. Hakuna jambo ambalo linakwenda smooth. Na changamoto ndio inajenga always. Usipokuwa tayari kuzikabili changamoto, manake you are done. Kwa hiyo changamoto zipo za kutosha kwelikweli. Moja kati ya changamoto kubwa ni perception au mitazamo ya watu. Kila kitu ambacho tunakifanya, perception iliyojengeka kina kwenda kuingiza faida unayoiangalia moja kwa moja ni Benjamin, si ndio? Tupa tupa it's all about Benjamin. Ukumbuka PDD eh? Benjamin era
So about the Benjamin.
Mzigo.
mzigo. Kwa hiyo kila mtu akija pale Kinesi akaona kuna uwanja umezungushiwa mabango ya mataasisi, anafanya hesabu, si ndio? Akiona pale, kwa sababu tulikuwa Dr. Mwaka, akiona pale wako Azam TV, Akiona pale wako GF Trucks, akaona pale wako
Mm. Nyumba ni choo.
nyumba ni choo, sio?
Mm.
Yeye anajumlisha kwamba akisoma Ulaya huko akiona ya mabango yamejaa, afu akaangalia zile ripoti kwenye Sports Extra, Manchester imeingiza kiasi hiki kutokana na sponsorship.
Mm.
Ana reflect, anatengeneza namba, alafu anakuja na matarajio, si ndio?
Ana relate na huku. Mm.
Lakini akija anambia value ipo kweli, lakini sio monetary value kwa maana ya ile physical cash.
Mm. Mm.
Sisi ipo ni wanasema ni sponsorship in kind zile. Mtu mwingine ukimwambia hivyo aelewi.
Yeah.
Lakini sasa tulichokuwa tunakiangalia pamoja na kutengeneza platform, si ndio?
Mm. Mm.
Issue sio platform kwa yule anayecheza mpira. Sawa? Platform kwa hao wafanyabiashara wadogo wadogo. Lakini pia kumbuka pale kuna audience. Kuna vijana wengi pale wanakuja. Kuna mataasisi kibao ambayo yanafanya nguvu kubwa kukusanya vijana ili waweze wanao. So unaona mitaani ma PA yale.
Mm.
Piga PA uleta vijana ili uweze kuambia kwamba jamani kutuma message, si ndio?
Penetrate message.
Ili wasivute bangi, wasitumie madawa kulevya, wasifanye uhalifu wa aina yoyote.
Uhalifu mwingine wa ajabu ajabu.
Kwa sababu ile audience ipo, sisi ni jukumu letu pia kuhakikisha ile audience tunaipa elimu wakati mwingine. Kwa ndio maana unaona wanakuja wale nyumbani choo kutoa elimu ya namna ya kuishi na usafi majumbani mwao.
Eh.
Mm.
Ile ni elimu ambayo wanaochukua wanaenda kuishi nayo na inaenda kuleta matokeo chanya kwenye jamii nayo inayotuzunguka.
Ndio manake.
Lakini kingine nilichokuwa nazungumzia kuhusiana na issue ya sponsorship. Sisi tuliweza kumanage kuwaleta Azam TV on board.
Mm.
Ndondo ya kwanza mwaka 2014 ilipofika nusu finali na finali, Azam TV walikuja kufanya production.
Mm.
Ilikuwa ni milestone kwa sababu ilikuwa imezoeleka kwamba ili mtoto uweze kuonekana kwenye television ni lazima ucheze kwenye mifumo rasmi.
Super League.
Yes, yes.
Ucheze ligi kuu,
Ucheze ligi kuu
Mm.
sio? Au daraja la kwanza kwenye daraja la pili huko au FA Cup.
au FA Cup.
Lakini Azam tulivyowafuata na niwapongeze sana Azam. Azam ni wadau wakubwa sana ambao wamechangia sana michezo ya nchi hii kukua.
Mm.
Wakasema sisi hatuna sababu ya kutokuja kufanya production. Kwa hiyo wanakuja wanafanya production. Unajua gharama ya production moja tu kwa sisi ambao tupo kwenye media.
Ah, sio mchezo.
Yaani ufanye screening game moja sio chini ya milioni 10.
Mm.
Sawa? Kwa wao wakasema sisi tutakuja kufanya nini? Kufanya production kwa ajili ya kuadd value kwenye hili jambo kwa sababu ya hao watoto. Ukishaona Azam TV una calculate kwamba Azam hapa katoa, kama ukisikia huko kwenye TFF katoa bilioni ngapi?
Unaamini na huku
Unaamini na
256.
pia.
huko, lakini haiko hivyo. Kwa hiyo niwapongeze Azam kwa kukubali kuinvest wao kuja kutengeneza hii kitu, hii content ikaenda.
Content.
Walikuja Beko. Hapa nilikuwa nazungumzia Azam TV namna walivyoingia na kuwekeza ili kuwapa platform vijana kuweza kuonekana.
Mm.
Wakaja Beko. Beko ni International Home Appliance Company, wanasambaza vifaa vya ndani. Hao walikuwa sponsor walikuwa na sponsor Besiktas. Wakati sisi tuna approach na FC Barcelona. Mpaka leo nafikiri ni sponsor Barcelona.
Mm.
Kwa siku moja akakutana na director wa marketing wa Africa wa Beko, nikamueleza juu ya hii platform kwa sababu pia wanaleta hapa wana agent wao, si ndio, ambaye bidhaa zao zinauzwa humu ndani.
Ndio.
Kuna hii platform ya Ndondo. Hasa akasema sisi kwa nani zetu hatuna budget sawa ya moja kwa moja ya kuja kusaidia, labda tukupeni hela mlipe marefa mfanye nini.
Mm.
Lakini sisi ambacho tunaweza kufanya hapa ni kuona namna gani tunaweza tukaongeza thamani. Sawa. Kwa hiyo tukasema sawa, sisi tukatengeneza shindano la Ndondo ya vijana lile.
Yeah.
Ndondo Academy kama unaikumbuka ile.
Mm. Mm. Mm.
Ndondo Academy.
Academy.
Hii ilikuwa ni tournament ya vijana chini ya miaka 15, baadaye wanakwenda 17.
Mm.
Mchezaji bora wa hapa apate nafasi ya kwenda kufanya training Uturuki Besiktas, kwa sababu ni timu ambayo walikuwa wana sponsor na wapeleke Barcelona.
Mm.
Kwa hiyo hapa walivyokuja Beko wao wakasema yule kijana akipatikana bora, sehemu ambayo watainvest ni wanamlipia tiketi ya ndege, si ndio?
Mm.
Tiketi ya ndege, accommodation pamoja na watu wake ambao anaenda nao kule. Kila kitu wao wanaingia hizo gharama. Kwa hiyo ndo akatoka kijana anaitwa Rabin Sanga. Nafikiri mkumbuka UPJ.
Namkumbuka kabisa.
Yeah, Rabin Sanga.
Rabin Sanga alienda Besiktas.
Yeah.
Hawa Beko wakatekea kila kitu. Kwa hiyo sisi in return ilikuwa ni kuwapa visibility.
Ndio ile pale.
Ndio ile pale. Lakini mbongo wa kawaida yeye akishaiona Beko anajua huyu ana sponsor Barcelona, ana sponsor anaamini mpunga tu pale.
Yaani naamini mpunga tu hapo.
Kwa hiyo anakuja bana, mzigo tunataka na nini, unaambia bana hamna mzigo. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kwa watu kuelewa, si ndio? Sanga baada ya pale ameenda sasa hivi yuko Singida United.
Yeah.
Ndio.
Yuko senior Singida United, sio? Nyingine tulipata sponsorship ya kampuni moja ya betting. Sawa? Ilikuwa ni inakuja kukava vitu vingi. Lakini ilipofika katikati wakati mashindano yameanza, tusha promise kutoa zawadi kubwa, kutoa mpunga kila round, sio? Ilipofika katikati ya mashindano ya kuanza, ile sponsorship waka pull out. Ilikuwa ni kampuni inatoka Kenya.
Akatoka.
Akatoka. Sasa nakuuliza moment kama hiyo, umeshakaa kwenye press na team zote, umeshawa promise kila kitu. Sponsor amefanya nini?
Kajitoa.
Amejitoa kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo. Tunarudi tena. Mimi nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2016 hiyo. Nilikuwa kwenye Euro Ufaransa. Nililazimika kurudi kwa sababu wale watu walikuwa wameahidiwa PJ kila game unapewa mzigo. Yule sponsor katoka, unaenda kuambia nini?
Unatoka?
Umeelewa? Lakini changamoto hiyo shehe.
Changamoto hizo.
Umeelewa? Mimi nitumie nafasi hii kuzishukuru timu zote, viongozi wa timu zote. Nakumbuka Farujeuri, kina Chapozo wale, Keko Furniture, kina Maronji, Kauzu, umeelewa?
Kina Hamisi, yeah.
Wale watu nilirudi mimi nikaa naenda mtaani kule, naenda Keko, nikaambia bana jamani, kwa sababu kuna vitu vingine huwezi kuvitangaza kwenye public. Huwezi kutangaza kwa place bana sponsor amejitoa. Lazima umlinde pia interest zake, kwa sababu yeye pia ni mfanyabiashara.
Ndio maana.
Anaweza leo akapata changamoto, kesho anaweza akaja tena kwa namna nyingine, si ndio?
Ndio maana.
Anaweza sije yeye lakini akakurecommend kwa mtu
Kwa mwingine.
Na kwa mwingine.
mwingine. Kwa hiyo ndo tunavyotakiwa kuishi. Kwa hiyo ikabidi mimi tumlinde, na ndio maana hapa sijamtaja huyo sponsor huyo. Sio? Tukaenda, ikabidi kwenda Uswahilini kwenda kuwaeleza the real situation. Walielewa, lakini sisi tulitafuta namna ya kushirikiana nao na jambo likaenda likaisha. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya changamoto pamoja na changamoto nyingine tunakuwa na nia njema kwa mfano ya kuboresha maeneo ya kuchezea. So lakini viwanja hivi ambavyo tunachezea vya Kinesi, sijui Bandari, ni viwanja ambavyo havimilikiwi na watu binafsi, vile vinamilikiwa na mamlaka. Sasa tukiwa na ideas za kushirikiana kwa ajili ya kuviboresha, kunakuwa na nani nyingi sana. Kwa hiyo mwisho wa siku inashindwa kufanyika kitu chochote. Kwa hiyo nafikiri ni jambo la kimamlaka ambalo nafikiri bado tunaendelea chini chini huku kutafuta solution ili baadaye tukifanikiwa tuweze kuona ama viwanja tunayochezea. Kwa sababu moja, haiwezekani miaka 10 tutachezea viwanja vile vile. Lakini hii ilikuwa ni ndoto yetu baada ya ndondo ya mwaka wa tatu tuweze kuhakikisha tunaboresha miundombinu. Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda aliahidi kutengeneza uwanja wa Bandari, alikujaga pale uwanja wa Bandari na alifanikiwa kupata ubalozi
Bandari.
Wadau.
wa China, kupitia ubalozi wa China ukatengeneza uwanja wa Bandari ule, pichi ikawa pro kabisa.
Fresh.
Mwaka uliofuata tukacheza pichi nzuri, lakini kama unavyojua ukitengeneza na kumaintain vitu vile
Viwili tofauti.
Tofauti.
tofauti. Maintenance ya pale, kwa sababu sisi hatukuwa na mandate ya kuingia kwenye uwanja baada ya ndondo kumalizika, tunabidi tutoke kila kitu chetu tukitoe tuondoke, tukauacha, unarudi after one year unakuta
Sio ule tena.
Mambo tofauti.
sio ule tena. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya changamoto ambazo zimejitokeza hapo katikati, lakini naamini with time kuna namna ya kuzitafutia ufumbuzi na malengo chanya yatafanyika, kwa sababu ni kwa ajili ya kusaidia nani yetu kama ilivyokuwa.
Changamoto.
Soka yetu.
Sawa, Shafi, tukirejea hapo mwanzo kwenye ndoto pamoja na ishu za vipaji na fursa. Hiyo ndio ilikuwa main target, kwamba dream ile, kwamba watu wengi wanakuwa na dream huko mtaani, wanakwenda kuonekana wapi?
Main target ya.
Sawa eh? Umeelewa vizuri? Na wanakwenda kuonekana na nani? Tuwashukuru pia Azam kwa sababu walionekana nchi nzima.
Yeah, nchi nzima ya. Na
Sasa kwenye issue ya kipaji ni kwamba unaweza ukaonekana, ndio wakaonekana 1000, si wote wameonekana,
Yeah.
Wameonekana.
then what? What's next? Kwamba wale ambao wanatazama sasa, ambao wana uhitaji na talents, ndio platform hiyo inapowahusu zaidi sasa.
Kabisa.
Kwamba mimi na uhitaji pengine katika timu yangu au na uhitaji katika ofisi yangu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaonitegemea katika ofisi yangu. Hii inamaanisha kwamba kuna watu ambao wana connection nje. Sawa?
Kabisa.
Wanahitaji local talent from the grassroots kabisa waweze kuviendeleza vile vipaji. Wanaviona wapi? Tunazungumzia sasa ndio ile platform ya Ndondo Cup.
Yeah.
Ndoto imekwenda kwenye platform.
Kwenye platform.
Kipaji kinakwenda kuonekana kwenye platform.
Kwenye Yeah.
Si ndio? Na fursa zinakwenda kuonekana kwenye platform.
Kwenye platform.
Sasa mimi nikirejea nyuma kidogo kwenye issue ya ndoto, kila mwaka, huu mwaka wa 10 sasa tunakwenda, kuna ndoto za watu wengi sana zimeweza kutimizwa. Though sio kwa 100%. Kuna mtu mwingine ambaye alikuwa anataka tu kuheshimika mtaani kwamba ana kipaji, mimi naupiga bwana. Lakini mtaani kapata heshima, na pengine heshima ile imemfanya mzee fulani kumpenda yule kijana, akamsaidia pengine kimasomo au kumwezesha hata katika issue za ujasiriamali. Lakini mimi nikikaa kwenye kipaji zaidi, naona namna ambavyo vipaji vya vijana wa Kitanzania vimeweza kufaidika na Ndondo Cup.
Kabisa.
Hesabu timu za Premier League, mazao yaliyopo mle kwenye zile club za Premier League kwa misimu 10, unaweza ukaona Ndondo Cup imebadilisha maisha ya watu kwa kiasi kikubwa sana. Kwa sababu unajua familia ikishatoa mchezaji mpira akaenda kwenye ligi daraja la kwanza au Premier, kuna njaa fulani imeondoka.
Yeah, kabisa.
Ndio maana yake.
Kitanzania Tanzania, Kiafrika Afrika.
Kabisa.
Umeelewa vizuri? Lakini pia ukija kuangalia kuna imekuwa ni platform endelevu. Ina maana kwamba kuna mtoto ambaye amezaliwa miaka 10 iliyopita, hii leo hii huu ni mwaka wa 10 Ndondo inafanyika, tayari anacheza mpira.
Ndio maana yake.
Sio kama unaelewa vizuri.
Kabisa.
Kwa hiyo ni stream fulani ambayo inatakiwa ishikwe vizuri, na ndio maana taasisi nyingi inabidi ziingie hapa ndani ili nchi iwe salama. Ni kwamba vijana lazima wapite kwenye mkondo salama.
Salama.
Mtoto anapokuwa na muda mwingi wa kwenda shule, ana muda wa kucheza, sio rahisi kumconvince kuingia kwenye vitu vya kipumbavu pumbavu.
Kabisa.
Kwa hiyo hii ni platform moja ambayo ukiitazama kwa haraka haraka unaweza ukaichukulia kwamba ya kawaida sana, lakini ni muhimili mkubwa sana, hasa kwenye issue nzima ya kupeleka taifa katika mkondo ulio sahihi.
Yeah. Na kuongezea hapo PJ, kuzungumza platform manake moja ya achievement kubwa kwenye miaka 10, kama unaweza mtoto ambaye amecheza mtaani tu alikuwa hana chochote akaingia kwenye mfumo rasmi.
Yes.
Sisi tumemzungumzia sana Idi Nado, Idi Selemani anacheza na Makumba mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, then anaonekana anakwenda KMC ikiwa
Yeah. Yes. Yes, hii ni nado. Yes. Best City.
Mbeya City.
daraja la kwanza, sijui anaenda Mbeya City, anakuja Azam mpaka national team.
Yes.
Ni mchezaji ambaye, na inawezekana wako wachezaji wengi ambao walikuwa na talent kama yeye, kama isingekuwa ile platform asingeweza kuonekana.
Wameishia huko huko. Kabisa.
Lakini kwa mchezaji anaitwa Saidi Hamis Junior, sawa, Saidi Hamis Junior amekuja kucheza na timu ya Makuburi.
Ndio.
Makuburi hapo wapi hapo nyuma hapo, si ndio? Anatoka kwenye Ndondo anaenda Mbao.
Ni mmoja wa professionals wetu.
Ndondo kunakuja huko. Anatoka Ndondo Makuburi anaenda Mbao Mwanza. Tunamtoa Mbao anaenda kucheza UAE Professional League.
Yes, Warabuni.
Kacheza Banias, kacheza Hata Club, sasa hivi yuko Fujairah. Tunapozungumza sasa hivi Saidi Hamis yuko kwenye kambi ya timu ya taifa Egypt, akiwa anaenda kupeperusha bendera ya taifa.
Katoka Ndondo Cup.
Katoka kwenye mashindano ya Ndondo Cup all the way to Professional League, sasa hivi yuko national team. Kwa hiyo ulichokuwa nakizungumza kwa kifupi ndio hicho.
Lakini wale pia ambao walikuwepo kwenye ligi na wakawa wakati mwingine wametoka kwenye mfumo wa ligi, walikuwa wanaitumia Ndondo Cup kama sehemu ya fursa, lakini wakati mwingine kujiweka fiti. Mfano kaka yangu Tumba Swedi alikuwa anazima sana na nadhani timu moja ya Magomeni.
Yeah, Tumba.
Kuna kipindi fulani amecheza Farujeuli, Tumba Swedi, lakini pia kuna wachezaji wengine ambao wanapenda kushiriki michezo muda wote tu.
Kacheza pia Farujeuri yule.
Tena, yes.
Ndugu yangu Kevin Sabato
Tena au tunaongelea ni kwa uchache sana.
sana, kwa sababu
Wako wengi sana.
Sasa unaendelea kutoa darasa kwenye hapo au tuendelee mbele?
No, si.
Sasa mimi nafikiri tuende kwenye uelekeo.
Okay, kabla hatujakwenda kwenye uelekeo, nini ambacho umeeleza mengi hapo, lakini natamani kujua ukikaa hivi, ukifumba macho kwenye kuanzia mwaka mmoja mpaka leo tunaenda miaka 10, nini ambacho unajivunia?
Cha kwanza kabisa kikubwa ni Nikiona vijana.
Ambao ni Idinado.
Yaani nikimuona huyu kwamba ana makuburi, si ndio? Mbao, Banias, alafu Taifa Stars. Hiyo moja. Lakini la pili ni nilizungumzia mwanzoni pale kina mama na wafanyabiashara wadogo wadogo.
Wadogo wadogo.
Hawa kila msimu ndo wanapata school fees, wanapata kulipa kodi na kufanya kulipa bills mbalimbali. Hili ni jambo kubwa, umeelewa, kwetu sisi kama Clouds kuweza kuwafungulia dunia watu wote hawa, kwa sababu ndo utamaduni wetu. Kingine ni kwa upande wa serikali. Unajua kudili na vijana sio jambo dogo. Kuwakusanya na kuwaweka chini wakashiriki kwenye jambo kwa miezi mitatu, alafu wakaondoka kwa amani mitaani kwao kule, vurugu zikapungua, polisi ukapunguzia mishike mishike, tunakuwa ni sehemu ya kutekeleza moja kati ya majukumu makuu ya serikali ya kuleta amani katika maeneo yanayotuzunguka, harmony.
Kutengeneza harmony ile.
Kwa hiyo hayo ni makubwa kusema ukweli.
Okay. Sawa.
Labda hapa nimezungumzia kuna upande wa wasanii.
Tunakwenda.
Hivi unajua zamani Manfongo na Shoromwamba walikuwa ni kundi moja. Tupa tupa.
Kipindi hicho.
Manfongo na Shoromwamba walikuwa pamoja wale ujue.
Ndio.
Wale walikuja kwenye ndondo, kwenye singeli, kwenye ndondo, wakatunga wimbo wa ndondo, wakawa na perform kwenye ndondo.
Mambo ya Singelia.
Baadaye kila mtu akaenda kwa nani ya Kayumba huko katoka.
Kayumba,
Lakini ukiacha hiyo Makomando ujue ndo walifanya show ya kwanza ya ndondo wakati inazinduliwa.
Makomando. Ndo manake hao hapo.
Unaiona hiyo eh? Waamuzi leo nchi inajivunia Kayoko, Elisasi,
Wametoka kule ndio.
Nadim.
Nadim ni vijana ambao walikuwa mtaani wanapata platform through Azam TV, wanaonekana, then wanaenda kuchezesha ligi daraja la kwanza, wanaenda ligi kuu, sasa hivi wanatambulika na FIFA. Ni through hiyo platform.
Okay.
Yeah.
Sawa, tunapoelekea mwaka huu tunasema famasiala nini? Na hiyo na hiyo hapo.
Famasi yake.
Dauda, kabla tujaenda hapo kwa Kija, wakati unasema yule sponsor ambaye alipull out alafu hutomtaja.
Na ni
Kuna brother wangu mmoja bwana, siku hiyo nakumbuka nilikuwa sijui form 2 sijui. Sasa huku na huku mimi nimetoka zangu shule nikakuta vitafunwa pale vipo tu nyumbani. Nikapiga vile vya kwangu, lakini nikahisi kama nataka kuadjust tena. Nikapiga vitumbua vingine viwili. Vilikuwa vipo loose tu. Kumbe vile vitumbua vilikuwa kwa ajili ya mtu mwingine. Sasa baadaye yule mtu kafika, ndo mama anatakiwa amtengee vile vitumbua. Unaona bwana, nakuta avipo.
Umevikwala.
Jamani tunaomba we njoo tupa tupa, we njoo, we njoo, njoo kaa hapa. Nani aliyekula vitumbua viwili vya mgeni? Kawa msala, kila mtu yupo kimya. Sasa wakati mimi nafanya lile tukio, brother yangu aliniona mkubwa kabisa, ndo anatokea, yuko vitu vingi kashaweka, yuko vyombo.
Uko vyombo.
Fika anasema pale, aliyekula vitumbua namjua. Naona bwana. Lakini simtaji. Tupa tupa, usiwe na wasiwasi.
Oho.
Yeah. Sasa kumaliza.
Famasiala nini?
Sawa sawa, kwamba tunakwendaje sasa katika hii miaka 10? Unajua tumejaribu tu kuweka tu ni brief kwamba kama summary tu ya changamoto
Yeah.
Yes.
na mafanikio na vitu kama hivyo, lakini miaka 9 si mchezo kiukweli kabisa, kwamba kamati nzima Ya Ndondo na taasisi kwa ujumla wake inabidi kwa pongezi za ziada.
Mafanikio.
Of course.
Mwaka wa 10 sasa. Kwa sababu unapozungumzia mwaka wa 10, yani 10 kama 10 yenyewe imesimama.
Ndio maana yake.
Yaani imesimama kama yenyewe.
Double digit.
Sasa lazima ionyeshe utofauti ili 10 iweze kuheshimika. Kwenye football mtu au mchezaji akivaa jezi namba 10, huyo ni extraordinary.
Hata pale
Huwezi kumvalisha mtu jezi nambari 10 uwanjani katika mchezo wa soka alafu awe wa kawaida kawaida tu.
hata Arsenal wameweka rekodi ya wachezaji watatu kufikisha magoli 10 kila mtu. Unaona bwana, lakini pia na almost assist 10. Unaona bwana, kwa wachezaji zaidi ya wawili.
10 10 10. 10 na heshima yake.
Ndio maana anaongoza.
Saka na magoli 10, Martin Odegaard ana goli 10, Martinelli ana goli 10. Unaona bwana, kwa hiyo
10 10 na heshima yake. Lateni, si ndio?
sawa, la 10.
Lateni.
Lateni liheshimiwe.
Sawa. Waliheshimiwe. Huu ni mwaka wa 10 sasa.
Yeah.
Watu wana matarajio kwamba kuiona Ndondo Cup katika taswira tofauti.
Yeah.
Sasa na wewe ndio mratibu mkuu. Na wewe naweza nikasema kwamba wazo lako au mawazo yenu ya awali ndio yameleta yote haya tunadiscuss hapa. Tutegemee nini katika miaka 10 ya Ndondo Cup?
Kwanza kabisa miaka 10 ni celebrations.
Safi.
Ni milestone. Tunasema ni miaka 10 sio kitu kidogo. Kwa hiyo ni furaha. Na Ndondo kama shindano la mpira imegraduate, lazima aweze kuendelea kuwa vile vile.
Vile vile ya.
Na waanzilishi kwa maana ya kipindi cha michezo cha Clouds Sports Extra, hiyo inaitwa Sports Extra Ndondo Cup, si ndio?
Ndio.
Sports Extra, it is not only about football. Sasa ni muda wa graduate na kutoa opportunity kwa makada mengine tofauti tofauti. Kwa hiyo kwenye mwaka wa 10 pamoja na soka, sawa, taanza kuizungumzia soka, mipango ya soka. Tunataraji kwenda kwenye mikoa 10.
Wow.
Asante.
Sawa.
Safi.
Makofi hapo kwa kweli.
Mikoa
10.
10. Na baadhi ya mikoa ambayo tayari
Mipango imekamilika.
imekamilika, of course ni Dar, sawa,
Wenyewe.
Dodoma.
Dodoma,
Asante. Na jambo langu Dodoma.
Oh, tulia.
umetaja Tulia, Mbeya,
Mbeya.
Sawa mzee wa link.
tuna Mwanza,
Kwetu vipi? Ya, ningekushangaa.
Lazima. Arusha?
tuna
Amna.
Moro,
Morogoro.
Huko nako kwenyewe huko.
Vipaji vingi sana Morogoro.
Morogoro.
Kabisa.
Morogoro kwenye mwaka jana kulikuwa na timu mbili kutoka Morogoro, Moro Warriors na Moro All Stars.
Zilikuja huku.
Zilikuwa zinakuja yani kila ratiba wanasafiri kutoka Morogoro kuja Dar, wanatwanga, wanaondoka.
Wanatwanga, wanalongoe.
Kwa hiyo kama moja kati ya ku appreciate ile initiative tunaipeleka Ndondo Morogoro kwa heshima yao, yani wasipate nafasi ya kusafiri kuja Dar, sio?
Kwa heshima yao. Okay.
Tuna Arusha, tuna Kagera,
Asante. Na jambo langu.
Kuna kocha hapa, kocha Dida wa Tabora anasikiliza.
tuna Mtwara,
Oh, angalau tumefikiwa kusini.
Mmefikiwa.
Kwa Lindi tunasogea tu pale.
1 2 3 4 5 6 7 8.
Kaskazini hapo vipi?
Kaskazini Arusha ipo.
Si Arusha hiyo hapa.
Arusha, okay. Nilisema Arusha sasa ile nikaona kama
Bwana Kigoma rafiki yangu na Kigoma na Tabora mmewasahau kabisa.
Njombe kwa Mheshimiwa Mtaka, wakati tulikuwa tumeenda kwenye mashindano ya kuambia, Mheshimiwa Mtaka akiwa mkuu wa mkoa alitoa agizo kwamba jamani, Ndondo ije Njombe. Kwa hiyo Mheshimiwa Mtaka Ndondo ameipokea.
Okay.
Umeona eh?
Tumebakisha mkoa mmoja hapo eh?
Mmoja sio imeenea.
1, 2, 3, 4.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 na mkoa 10 Arusha tayari eh?
Arusha tayari.
Ya Arusha tayari.
Dar, Dodoma, Mbeya, Mwanza, Morogoro, Arusha, Kagera, Mtwara na Tanga.
Tanga tayari mmewasilishwa na Arusha kaskazini.
Oh.
Tanga hapo.
Nilikuwa nataka nitengeneze fitna hapo nikwambie sawa tupo Mtwara. Tuone
Hii ndo kwa
Haya bwana.
namna
sababu theme ya mikoa 10.
Mwalimu Dida Tabora hapo bara ndo kama hivyo, Shaffih Dauda ndo mratibu hapo. Lakini nafikiri pia tuangalie namna ambavyo tunaweza tukatengeneza nani kidogo picha ya kanda ya magharibi. Kwa sababu ukumbuke Tabora na Kigoma pia kuna talents nyingi sana.
kule Tabora na Akina ndo kina Kaseja hawa.
Ayo kina Kaseja, wakina Amri Kiemba nani hapo?
Na kwa sababu tunachofanya sisi tunafanya na wadau. Dodoma tuko na Mheshimiwa
Mavunde.
Mavunde.
Sawa, mdau mkubwa sana wa soka.
Mbeya tupo na Mheshimiwa Tulia kupitia ile Tulia Foundation.
Mdau mkubwa sana wa michezo.
Tulia, yes.
Tulia
Foundation.
Foundation.
Tulia Trust.
Tulia Trust.
Tulia Trust, sio? Mwanza
Mama Mabula. Kuna
unajua wote. Mabula wako Mabula wawili pale.
Kuna Stanislaus Mabula Nyamagana na Mabula wa
wako Mabula wawili sasa yupi? Ndio maana nimesema Mama Mabula au
Mabulas.
Ilemela.
Mabulas, the Mabulas.
Mabulas.
Okay.
Namaanisha Nyamagana na Ilemela.
Na kuna meya pale anakuaga na nani yake inaitwa nini? Sima Cup.
Sima Cup.
Sima Cup, meya wa jiji.
Haina shida, wote ni wadau hao.
Yeah, so wote hao wanaweza.
Hapa tuko na Babu Tale.
Babu Tale, yes. Tale Tale Hamisi.
Babu Tale na Mheshimiwa Abudi sijui.
Doctor.
Si ndio?
Yes.
Arusha tuko na Mheshimiwa mkuu wa mkoa
Tuna Gambo na tuko na mkuu wa mkoa pale John
John Mongella.
Mongella
Mongella.
na Mheshimiwa Gambo.
Gambo.
Kagera tuko na Mheshimiwa
Byabato au
Kagera, Karagwe, Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi.
Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi.
Ya.
Naye ana mashindano. Sasa aliwahi kuwa na mashindano yake na yeye Kagera kule.
Bashungwa.
Bashungwa.
Tuko Bashungwa.
Mdau wa michezo sana na
Njombe, Mtaka. Tanga tuko na Mwana FA, Mheshimiwa Umi,
Mtwara mko na nani hapo?
Aweso
Tanga hiyo.
na Majanuari.
Tanga imetisha. Tanga kuchele. Mtwara basi, Mtwara hapo mko na nani? Kama wanasuasua hebu twende Lindi. Tuna Majaliwa pale.
Sasa hii si nani yote.
PM sio mambo ya nani yote. Mtwara mmempata, kama mjampata Lindi mimi kuna Nape pale. Yaani mimi nitakusaidia Lindi ifanye.
Sasa mimi siwezi kuamua kwa sababu ni kamati.
Si ndo kaishauri kamati.
Wewe nitashauri wewe, umeshauri, mimi siwezi kuamua.
Nenda kaishauri kamati.
Nitapeleka kwenye kamati.
Okay, Mtwara mna nani sasa?
Ndio iko hivyo.
Ndio yuko bado hajajitokeza mtu.
Tutapata mdau.
Sawa, tucheze bahati nasibu hapo. Tubeti. Tubeti. Wakisuasua tunaichukua sisi.
Sawa, kwa hiyo ukiacha hiyo mikoa 10 kwenye soka, kuna activities ambazo zitafanyika pia kwenye sherehe ya hiyo miaka 10. Moja kati ya activity kubwa ambayo utaifanya kwenye kila mikoa utakayoenda. Unajua kwenye mikoa yetu kuna vituo vingi vya watoto yatima.
Ndio.
Sawa.
Sana.
Kwa hiyo sisi kama Sports Extra, kama sehemu ya kurudisha, kila tunapokwenda tutakuwa tunavikusanya vikundi vile vituo vya watoto yatima vya kila mkoa husika kwenye bonanza la siku moja. Wanakuja kucheza wao wenyewe kwenye michezo mbalimbali.
Very positive.
Na kuna viingilio.
Positive.
Sisi wale wanakuja, tutawapa jezi, tutawapa mipira na tutafanya, watawaletea wasanii, tutawaletea wachezaji ambao wanawaona kwenye TV waje kuzungumza nao ili waweze kushiriki kwenye siku moja.
Mtoko fulani.
Dogodogo Center sijui na kile kituo cha Kigamboni, kuna kituo kiko Sinza. Sidhani kama kuna moment inayowakutanisha wote pamoja wale na kujiona na wao ni sehemu ya jamii na kukutana na jamii nyingine. Wale mara nyingi
Nilikuwa nimewaza kiingilio, unajua kwa nini? Nilikuwa nimewaza wao kuwepo kwao, kushindana kwao, tungehamasisha watu watoe kiingilio kwenda kuwaona, ili ile pesa inayopatikana inawasaidia zaidi.
ili kuchanga. Nishakuelewa. Nishakuelewa.
Yeah.
Ikaboresha maisha yao pale katika vituo.
Idea nzuri hiyo. Kwa hiyo idea, of course idea kila siku zina unaisafisha, unaiongezea nyama.
Inakuja. Unajazia.
Kwa hiyo umeongeza jambo moja la msingi kwamba wakishakutana patikane kitu ambacho kitaenda kwenye vituo vyao kuendelea shughuli
Tuwasaidie zaidi.
Au badala ya kiingilio basi tuziombe taasisi zishiriki katika hilo bonanza kwa kutoa chochote ambacho kitakwenda kusaidia katika maeneo yao.
zao. Kwa hiyo tutakuwa na hilo bonanza la Bonanza la vituo vya watoto yatima kwenye mikoa yote
Vya watoto yatima.
10 hiyo.
10. Lakini kingine bonanza la vituo vya watoto yatima. Kingine ambacho tunakiongezea hapa, hivi karibuni Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwenye moja kati ya hotuba zake alizungumzia juu ya kutowanyanyapaa wafungwa,
Ndio, ndio, ndio.
kwamba wafungwa na wao watitiwe kama binadamu wengine, wana haki kama aliyokuwa nayo haki binadamu wengine wote wa kawaida.
Wana haki.
Kwa hiyo mimi nikakumbuka mwaka 2019 kwenda 2020 kulikuwa na wazo la Clouds kwenda kutembelea na kufanya entertainment kwenye magereza. Sawa. Na lile jambo wakati ile idea ilipopelekwa kwa aliyekuwa Mheshimiwa Rais hayati John Pombe Magufuli, alisema ni jambo jema kwenda pia kushiriki nao, nao pale ni watu, lakini kwa bahati mbaya akaja akafariki dunia. Na ili wazo tunaondoka nalo kwenye kusimenti pale pale ambapo mrithi wake Mheshimiwa Dr. Samia alikuja naye kuongezea madini pale kwa kusema kwamba wale waangaliwe kwa jicho ambao ni kama watu wengine.
Samia Suluhu Hassan.
Kwa hiyo kutakuwa na bonanza pia siku moja katika magereza yote. Umeelewa?
Kwenye hiyo mikoa tunaipita.
Kwa sababu katika kila mikoa tutakaopita, kwa mfano Dar es Salaam kuna magereza mangapi? Ni ngumu sana useme uchukue wafungwa wa Keko wakutana na wafungwa wa Segerea wacheze mechi. Nadhani ni jambo ambalo liko
Yeah, sad.
Haiwezekani.
ni jambo gumu. Sijajua huko kwenye taratibu, lakini kwa kupitia kwa mkurugenzi wa magereza tunataka kama ili jambo ataliona
Commissioner.
Kamishna.
lina shida, linawezekana, itakuwa ni wazo zuri. Lakini kwa kuanzia tunakwenda Segerea, tunakwenda kucheza sisi kama CMG The Dream Team pamoja na wadau wetu wa Ndondo, tunakwenda kucheza nao mechi, lakini pia na kufanya burudani, kwa sababu ni sherehe au vibana, tupate burudani na wao.
Yeah.
Kwa hiyo magereza yote yaliyoko Dar, tukienda Tanga, tukienda Mbeya, gereza la Rwanda pale, kama kuna miundombinu ya kushiriki kucheza na kuburudika, basi tunashiriki nao. Kama hiyo ni moja kati ya sehemu ambayo tunakwenda kuifanya.
Na licha ya kushiriki tu, lakini pia kuna mahitaji yao fulani mle ndani ya magereza.
Yeah.
Kwa majuzi hapa mwenzetu Sam alipeleka baadhi ya vitu kule nilikuwa ni Segerea ilikuwa Segerea.
Kwa wafungwa hapo, yes, hapo hapo Segerea.
Kwa hiyo unaweza tukafanya tuangalia vitu ambavyo pengine vinaweza kuwa vinahitajika ambavyo viko ndani ya uwezo wetu. Basi tukasema tumecheza basi na hiki.
Tuna
Tukimaliza tunaacha, ndio lengo hilo. Ndio
Yes, yeah.
yeah.
tunapokwenda tunawaacha, tuondoke hivi hivi.
Yeah.
Mgeni aje mwenyeji apone.
Mwenyeji apone.
Yes.
Lakini kingine cha mwisho, tuna
Sawa, da. Muda wetu unakimbia, kwa hiyo twende.
wenzetu watu wenye ulemavu. Sisi wote ni mashahidi, Tanzania imeshiriki World Cup kwa mara ya kwanza
Yeah.
Yes.
kutokana na timu ya taifa ya walemavu
Ya walemavu.
Ndio.
Tembo Warriors.
Tembo, yeah.
Walienda kwenye mashindano ya dunia Uturuki. Baadaye vijana wetu timu ya wanawake ya wasichana chini ya umri wa 17 na yenyewe ikaenda kwenye kombe la dunia
Kaenda
Ikaenda.
India.
India.
Kwa hiyo tutakuwa na shindano kwa ajili ya walemavu. Umeelewa eh?
Watashindana.
Wanashindana kwa ajili ya watu wenye nani kama ilivyokuwa.
Walemavu.
Ukiacha hiyo, kama nilivyosema, hii ni kwa najaribu kuonyesha kwenye upande wa soka, lakini huu ni mwaka ambao tunakwenda kuungana na kikapu,
Wow.
Basketball.
Safi.
basketball.
Safi.
Kwa hiyo ndondo ya kikapu, Coutinho pamoja na authorities atakuwa yeye custodian. Kuna ndondo ya ngumi, Jacob Mbuya eneo lake hilo.
Nice.
Lakini tuna Malkia ndondo ambayo ilianza mwaka jana ya wasichana, yuko Priska Kishamba pale pamoja na netball na yenyewe itakuwa inaungana hapo.
Ambao mwaka jana ilianza nafikiri. Nice.
Priska Kishamba yeye atakuwa anasimamia. Kwa hiyo tunaleta ile taswira ya
Darema umejibiwa. Darema tunasema jamani netball sijui nini.
alituma mdau hapo. Kwa hiyo ile ndo taswira ya Sports Extra.
Darema makeup.
Sports Extra sio football, Sports Extra ni michezo
Okay. Kwa
Zaidi ya
Kwa ujumla wake.
kwa
michezo.
ujumla wake.
ujumla wake. Kwa hiyo
Hebu tupige makofi matatu jamani.
Kwa ajili ya
Kwa ajili ya Ndondo Cup kwa ujumla wake.
kwa ujumla wake.
Sawa, asante. Mzee wetu Jamal Ruambo anatufuatilia, mdau wetu mkubwa sana. Tuweza
Yeah.
Balozi wa
kusema
Ni balozi wa ndondo huyo.
ndondo huyo.
ni balozi wa Ndondo.
Wa kudumu.
Anasema message yake inasema Dauda anafaa kuenziwa.
Ni shujaa anayefaa kuenziwa, meseji yake ilivyosema. Dauda ni shujaa anayefaa kuenziwa ingawa yuko kifungoni. Sasa speaking of kifungo na haya mambo unayoyafanya, kifungo cha kufungiwa sijui kile
Kifungo cha shati au? Ah.
Chapo
kinatamkwaje cha TFF.
Sawa. Cha Karume.
Cha TFF
cha Karume
Yes,
Cha Karume.
pale.
Cha Karume.
kifungo cha TFF. Sasa na haya yote ambayo unayaratibu, kuna mgongano wowote ambao unaweza kutokea au ikoje hiyo kwa faida ya mtazamaji?
TFF.
Unajua kutoka mwanzoni wakati tunaanza, kwa sababu hili ni jambo na tulisema ni platform, hii ni jambo la Clouds. Mimi nipo hapa kama mratibu wa Ndondo ya Clouds FM na yani CLOUDSMEDIA kwa ujumla. Kwa hiyo ndio maana kuna wadau wengi waliingia DRFA, vyama vya mikoa waliingia, lakini mwaka huu tunafanya matamasha, sio jambo la mpira kama nilivyokuambia.
Ndio.
Yeah.
Ukiangalia hapa kuna activities nyingi, na hili ni jambo la taasisi. Sipo hapa kama kiongozi wa mpira, mimi nipo hapa kama mratibu ndani ya taasisi ya Clouds.
Yeah. Wewe uko ndani ya hii taasisi.
Kwa hiyo mimi nafanya kazi Clouds, hii ni project ya Clouds, kwa hiyo mimi nitairatibu
Haujafungiwa kufanya kazi kwenye hii taasisi.
Na huwa iko kwenye ratiba zetu za mwaka za Clouds Media Group.
katika ipo miaka yote ni mwaka wa 10 wala au sipo.
Whether upo au haupo. Ni jambo la kitaasisi.
Kwa hiyo hii sio shindano la mpira ambalo limesajiliwa TFF. Hii ni tamasha, ni kama matamasha mengine yanayofanyika. Ukitoka hapo ukaenda pale Kawe kuna matamasha yanafanyika.
Unakuta
Ukitoka hapo ukaenda pale Kwamani matamasha yapo. Sema hili kwa sababu limebebwa kama ambavyo unaona Malkia wa Nguvu, unavyoona Fiesta, unavyoona XXL,
XXL nje jiwe la mwezi.
Jiwe la Mwezi, sio?
Yeah.
Kwa hiyo hii Ndondo ni initiative ya idara ya michezo ya Clouds. Sema kwa sababu kulikuwa na element ya chama cha mpira mkoa wa Dar es Salaam DRFA, ilikuwa ni sehemu ya nani. Na kama ilivyokuwa
Ila kuna watu wana mitego bwana. Eti watu wachokozi. Eti mtu ananiambia, mtazamaji huyu anasema wewe na Manara mpo kapu moja la kufungiwa. Je, una maoni gani juu ya Haji Manara naye kufungiwa? Huu si uchokozi huo?
No, mimi kwanza nampongeza sana Haji.
Eti nataka wewe utoe maoni.
Mimi na Haji wote tumeishi maisha yetu kawaida, tunafanya shughuli zetu. Haji ni mwajiriwa wa GSM na Yanga, anafanya kazi zake, umeelewa, ambazo unajua kampuni ya GSM ni kama sio tu inamiliki, sio tu inajihusisha na Yanga, wana shughuli nyingine nyingi ambazo zinafanyika.
Lidude yani lina mambo mengi.
Kwa Haji ameendelea kuwa mfanyakazi mtiifu, nampongeza kwa hilo, na mimi nimeendelea kuwa mfanyakazi mtiifu wa Clouds, maisha yanaendelea.
Sawa, vipi kuhusu Academy? Ndio tunamaliza hivyo.
Ndondo Academy.
Yes, Ndondo Academy.
Ndondo Academy ni mashindano ya vijana, ameelewa, ambayo yalishaanza na yataendelea kuwepo kama kawaida.
Mwaka huu. Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Sawa.
Kwa hiyo Shafi, tunashukuru sana kwa ufafanuzi mzuri na mwelekeo mzuri. Lini tunaanza shughuli rasmi?
Kwa Dar es Salaam tayari shughuli zimeanza, wameshaanza kujisajili, wanakuja hapa Dar es Salaam, I mean Clouds, wanakwenda kwa Clara pale, Clara anasajili na ni zote kama ilivyokuwa. Na kuna kitu kimoja sikukizungumzia, umeelewa hapa kwanza. Wakati nataja Mtwara hoja confirm, kuna mkoa mwingine ambao ulikuwa umethibitisha, mkoa wa Shinyanga.
Oh.
Kwa mjomba, utaenda kukutana na mjomba.
Kama kule.
Kama kwa mjomba Ngasa.
Sawa
Shinyanga kwa mama yetu, Mama Mdeme.
Mama Mdeme.
Kwa mjomba Ngasa.
Yes, so lazima twende.
Sawa sawa.
Kama kule.
Muhimu.
Sawa.
Yeye muda wote yuko safari.
Kwa hiyo PJ, kwenye upande wa zawadi nafikiri ni eneo muhimu sana hili, si ndio?
Naam. Ndio. Hebu kabla ya zawadi Shafi, utaratibu ni kwamba inazinduliwa Dar au kunaweza kukazinduliwa hata Mtwara, ikazinduliwa au ikazinduliwa Tanga.
No, itazinduliwa kila mkoa, yani kwa itazinduliwa rasmi kitaifa Dar es Salaam.
Yaani okay. Aha.
Alafu baada hapo kila mkoa kutakuwa na event yake independent ya kuzindua.
Okay, sawa. Yaani kimsingi inazinduliwa rasmi Dar es Salaam.
Yeah.
Yes.
Na ndio msimu umezinduliwa hivyo shekhe.
Tayari eh?
Yaani sasa hivi
Hivyo unavyofuta futa hivyo tayari ishazinduliwa.
Kwa usajili unaanza rasmi.
okay. Umeanza rasmi.
Umeshaanza.
Timu zinazotaka.
Umeshaanza kujisajili hapo chini.
Okay.
Kwa hiyo mwaka huu kwenye mwaka wa sherehe, mwaka jana bingwa alipata milioni 20, milioni 10, kulikuwa na milioni 2 2 kwa wale washindi walioingia semifinals na zile ndogo ndogo za nani moja mmoja. Mwaka huu kwa sababu ni mwaka wa burudani, mwaka wa sherehe, Zimetengwa zawadi zaidi ya milioni 100 za Kitanzania kwa ujumla wake.
Kwa ujumla wake.
Makofi kidogo jamani.
Umeelewa? Na hiyo nazungumzia
Na muda okay. Shafi umalizie, muda wetu umeisha. Unaona wenyewe wanakuja
okay.
Malizia na zawadi, malizia na zawadi kwanza.
kila saa.
Hiyo nazungumza kwa Dar es Salaam.
Sawa.
Hiyo milioni 100.
Zaidi hiyo kwa Dar es Salaam tu hiyo.
Aha.
Kwa maana ya tupa tupa. Kuna nimeona Kontao artist hapa kapiga.
Namuona Kontawa.
Hello.
Hebu hello?
Habari bwana.
Safi Kontawa, mambo vipi?
Muulize kwanza kuhusu kipindi.
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Msogeze kwenye mic hapa.
Niambie, naona umepiga Dauda yupo kwenye kipindi hapa, inahusiana na kipindi au?
Bwana, hii moja kwa moja na kipindi kwa sababu nikiwa kama kontaa wa kitaa, kontaa wa mtaa, kuna kitu ambacho kimefanyika hapo nimeona kinafanya mimi niingilie kati kidogo.
Ni kipi? Tusaidie.
Bwana, kupitia Ndondo Cup bwana, mimi mwenyewe na mchango wangu, sababu Ndondo Cup ni kitu ambacho kinahusu sana sana mtaani, kuhusu vipaji ambavyo vinatoka mtaani, ni kusapoti vitu ambavyo vinatoka kwenye mitaa ambayo sisi tumekulia, watu wanatafuta maisha kutokea huku kwenye watu wana ndoto zao kutokea huku kwenda juu. So mimi ni moja mtu ambaye napenda sana kuona vijana wenzangu wanabadilisha maisha kwa namna moja au nyingine, au wanapata hamasa ya kupambania vitu vyao kwa namna moja au nyingine. So nafikiri kupitia kaka Shafia hapo bwana, mimi nataka kuona nijitoe kwa namna moja na mimi niungane naye kwenye swala la Ndondo Cup.
Karibu sana.
Bwana, mimi naweza nikaandaa hata kibao tukaimba machampioni pale wote, yaani kivyovyote vile hii shughuli isiwe ndogo.
Bana, hili ni jambo kubwa sana na umeungana, yani jambo zito sana. Nikupongeze kwa hilo kwanza Kontawa.
Bwana, shukrani sana ise.
Bana Dauda
Kontawa anasemaje?
Hebu simulia alichosema.
Eh?
Hello.
Niambie kaka.
Kontawa anasemaje?
Amesemaje?
Bwana kaka, bwana mimi bwana naona
ata perform kibao
Okay, nice. Safi.
nisiwe lolote bwana kwenye jambo hilo.
chake cha
Jambo
I'm the winner, kwa sababu kuna mawina
jambo ni kubwa sana kwa hiyo
Okay.
kupitia, of course.
Ata perform siku ya uzinduzi.
bwana naomba
Sawa, Dauda, mwambie tutaendelea kuwasiliana naye.
Aisee, nakushukuru sana kaka.
bwana, shukrani pia.
Nikitoka hapa nakupigia simu tu ajenge vizuri.
Nice.
Kaka, nitashukuru sana, nitashukuru sana.
Haya.
Bwana Mwalimu Dida wa Chipukizi Seta pale Tabora kwenye academy, tunaomba kidogo uelewe utaratibu ndio huu hapa, ni kwamba Ndondo Cup ilivyotengenezwa imetokana na wadau wa eneo husika kutuma maombi.
Safi sana.
Sasa haiwezi tu kuja yenyewe tu kama ikaja tu, hapana.
Yeah.
Nafikiri tumeelewa.
Kwa hiyo PJ, kwa Dar es Salaam
Yeah.
Tutazungumza pia na kule Tabora Mama Batilda tuta.
Yeah.
kwenye group stage kuna timu 32 ya hatua ya makundi.
Yes. Hatua ya makundi.
Kwa hiyo kila timu itakayofuzu kuingia hatua ya makundi itapata 500,000.
Safi.
Sawa.
Okay, nice.
Kwa hiyo maana yake ukizidisha mara 32 utapata jumla huko.
Okay.
Sawa.
Ukija round of 16, zitakazovuka kuingia round of 16, kila timu itapata milioni 1.
Yeah. Safi.
Nice.
Kwa hiyo utazidisha mara 16 utapata huko jumla, si ndio?
Ndio. Mm.
Ukiingia robo finali 1.5
Safi.
Kila timu.
kila timu, robo finali timu 8 utapata huko.
Mm. Sawa.
Nusu 2 million kwa each team, sio? Times 4.
So, okay.
Mkae kambini huko, mjifungie huko.
Huko mjifungie, si ndio? Alafu tuna final ambayo ina bingwa, si ndio?
Finally.
Bingwa 25 million anachukua
Wow.
Kutoka 20 kwenda 25.
225.
Safi sawa.
Alafu mshindi wa pili second final, huyo mwana finali 15 million.
Safi kabisa.
Safi kabisa.
Safi sawa.
Huwezi jua milioni 15.
Alafu wale semi-finalist wale walikuwa pata milioni 2 wanapata wale semi
Wale walioishia nusu finali.
finalist, si ndio? Walikuwa wanapata milioni 2 wanapata milioni 3.
Safi.
Ah, nice. Sawa.
Kwa maana yake huyu anayekuwa bingwa, kama huyu anayekuwa bingwa huyu na huyu, ukijumlisha 500,000, milioni 1, 500,000, milioni 3, milioni 5 hii.
Mm.
Kwa hiyo ina maana utakuwa utaongeza milioni 5 hapa toto, kwa maana yake atakuwa jumla ni milioni 30
Yeah. Huyo finalist huyo ambaye ni bingwa sasa.
ambayo ni bingwa. Na huyu
Ukiongeza alizopata
Na huyo naye
ukimuongezea
kule juu.
unamuongezea 5.
na huyu unamuongezea 5, maana yake anakuja kwenye 20.
20.
20. Okay.
Asante, mshindi wa pili.
Sawa Dauda, tukushukuru hapa tutakesha.
Ndio mshindi wa pili.
Maana nadhani naona mambo ni mengi
Madini ni mengi.
Hapana, kwa sababu ndio kwanza umekuja kuzindua, ina maana kwamba kutakuwa kuna update.
sana.
Yes.
Yeah, update nyingi zitakazo zinaendelea.
Nyendo zitakuwa nyingi sana.
Yeah.
Tukupongeze.
Tukushukuru bwana.
Tuungane na Watanzania wengine.
Tushukuru wote tupongezane.
Yani tunakushukuru wewe kwa sababu ndio mratibu mkuu kwa niaba ya Clouds.
Yeah.
Yani hizi shukrani unazipokea wewe.
Yeah. Yeah.
Bila kuwasahau Sports Extra wote, Alex Lombano,
Ukazifikishe.
Mko wengi pale.
Edgar Kibwana,
Edgar Kibwana,
Edgar,
Mkazuzu, James Tupatupa, Priska Kishamba
Mkazuzu, James Tupatupa, wote wote wote.
First Lady mwenyewe pale na wengine wote.
Wote.
Wakina Amri Kiemba.
na wengine wote kina Amri Kiemba.
Tunatambua mchango wenu, tunathamini sana.
Basi Mwenyezi Mungu atubariki jambo letu lifanikiwe.
Amin inshallah.
Lifanikiwe.
Inshallah.
Amin.
Sawa, basi ndo tumefika mwisho hivyo. Baada ya Profesa Digala kuja kutupa darasa kidogo, kutupitisha.
Kuchora hapo michoro
Tunakushukuru sana, tukutane tena kesho, kwa sababu kesho pia ni siku, na tunapenda kukupa taarifa kwamba unadhani kwa nini tukualike kushiriki Malkia wa Nguvu tarehe 25 Jumamosi ya mwezi huu. Tuna watu 50 sisi hapa 360 ambao tunatakiwa kualika. Tuandikie kwa nini uwe wewe. Njoo hata kwenye DM yangu, Kija Yunus, James Tupatupa, niko vizuri eh?
Sana.
PJ Swear, tuambie kwa nini tukualike, alafu tuachie pale na namba yako ya simu. Tukiona unayo sababu ya msingi ya wewe kualikwa, tutakualika kesho.
pia ni siku.